Siku ya leo nimeambatana na shirika ambalo sio la kiserikali kwa ajili tu ya kuja hapa shuleni kwenu kwa ajili ya kutoa elimu inayohusu na madawa ya kulevya. Tunafundisha elimu hii kwa lengo moja tu, kwamba tuko kwenye wimbi la watu au jamii, watu wengi kwenye jamii ya Tanzania wanaijiingiza kwenye madawa ya kulevya, hususani wanafunzi na watu wengine. Sasa kama Jeshi la Polisi Tanzania tumeamua kutoa programu hizi kwa ajili ya kuendesha elimu mbalimbali zinazohusu ukatili wa watoto, jinsia na wanawake, lakini pamoja na mambo ya madawa ya kulevya, hasa madhara ya madawa ya kulevya. Basi leo nitawafundisha madhara ya madawa ya kulevya. Lakini kabla ya kuwafundisha madhara ya madawa ya kulevya, ningependa niwafundishe kwanza maana ya madawa ya kulevya. Maana halisi ya madawa ya kulevya tunasema kwamba ni kemikali mbalimbali ambazo zinapotumiwa na mwanadamu zinampatia kilevi na kufikia hatua ya kufanya mambo ambayo si ya kawaida kutokana na jamii anayoishi. Na mtumiaji yeyote zinampelekea kuharibu akili yake na kufanya mambo ambayo si ya kawaida kwenye jamii yake. Mambo ambayo si ya kawaida kwenye jamii yake ni kama yapi? Kwa mfano, mtu anapokuwa anatumia kilevi chochote, aidha ni bangi, mirungi, kokeini, heroini au pombe, ikampelekea akaenda kufanya tukio kwa mfano la ubakaji. Maana yake tunasema tukio la ubakaji si tukio la kawaida kwenye jamii yake, si ndio? Akitumia kilevi chochote kwa mfano bangi, halafu akaenda kufanya uvunjaji au wizi au kulawiti au tukio lolote ambalo si la kawaida, hii ndo tunaita madawa ya nini? Ya kulevya. Baada ya kupata maana ya madawa ya kulevya, naomba niwapeleke kwenye aina za madawa ya kulevya. Sasa aina za madawa ya kulevya ziko nyingi sana, lakini leo nitawafundisha aina za madawa ya kulevya ambazo zinapatikana kwenye mazingira yetu. Ambazo zinapatikana kwenye mazingira yetu. Kwenye mazingira yetu tunazo aina za madawa ya kulevya, kwa mfano bangi, tuna mirungi, tuna cocaine, sawa, tuna heroin, sawa, lakini tuna kitu kingine ambacho kinatumiwa na chenyewe kipo kwenye kundi la madawa ya kulevya, kinaitwa glue. Kinaitwa glue au gundi kwa Kiswahili, sawa? Tunafundisha haya ili uyafahamu, ili ukishayafahamu ukae mbali nayo. Hatukufundishi ili ukatumie, tunafundisha uyajue madhara yake, na baada ya kuyajua madhara yake usiyatumie, sawa? Ili utakapomaliza hata shule, hata kabla ya kumaliza shule, ukakutana na rafiki yako ambaye yeye ameshaingia kwenye uraibu wa matumizi ya madawa ya kulevya, akakushawishi, "Jioni ye, hebu tumia hii kitu, kitumia hii unasoma sana." Mwambie hii ni hapana, haya ni madawa ya kulevya na ukiyatumia yana madhara fulani na fulani ambayo tutawafundisha leo. Tuko pamoja? Haya, nitawaonyesha aina ya madawa ya kulevya kuanzia moja kwenda nyingine. Nilianza na bangi, si ndio? Bangi ni hii hapa. Mnaona, hii ni bangi kavu tunaita, sawa, ambayo imevunwa haijasokotwa, sawa. Kwa hiyo mtu akikuonyesha kitu kama hiki akakwambia tumia, kina mbegu ndogo ndogo, sawa, akakwambia tumia, kwamba ukitumia hii hupati usingizi, unasoma sana, mwambie hapana. Mwambie Afande Sai, polisi kata wa Mwaruvango na Leguruki, alifika siku moja shuleni kwetu na akatufundisha kwamba hii ni bangi na ina madhara kwa afya ya mtumiaji. Ina madhara kwa afya ya mtumiaji. Sawa. Hii ni bangi ambayo haijasokotwa, lakini unaweza kukuta akakuletea imeshasokotwa, sawa, ikawa kwenye mfano kama huu. Na nielewa vizuri?
Siwezi kuwapatia huko maana hatujui, pengine wengine washaingia tayari huku. Sawa? Mnaona? Hii hapa. Mnaona vizuri? Hii tunaita ni misokoto ya bangi. Sawa, ni misokoto ya bangi. Huku nyuma mnaniona vizuri? Nataka muelewe, sawa? Muelewe ili mjikinge nazo, sawa? Hizi ni bangi. Hii imesokotwa kwa mfumo wa sigara, kwa hiyo mtumiaji anaichukua na kuiwasha, anavuta kama sigara. Hiyo ni bangi, ni moja ya aina ya madawa ya kulevya, lakini tuna aina nyingine za madawa ya kulevya. Hii inaitwa mirungi. Kuna dada yangu mmoja alitaja pale. Hii ni mirungi. Sawa? Mirungi hii tumesema inapatikana wapi, si ndio? Ni miche inalimwa, sawa? Ina madhara makubwa kwa mtumiaji yeyote, si mtoto, si mwanafunzi, si mama wala si baba. Hiyo ni mirungi. Mmepata bahati pia kumekuja na madawa mengine ya kulevya, japo hayapatikani kwa Tanzania, hayalimwi Tanzania. Huu ni unga, sawa? Unga tunao wa aina mbili, tuna heroini na cocaine. Sasa hii ni heroini. Tumechukua sample tu kwa ajili ya kuwaonyesha muijue, sawa? Hii pia wanatumia kwenye kuvuta au kujidunga, sawa? Ukiangalia kwenye hizi picha umeona hii sindano, sawa? Tushaona kwamba kuna watumiaji wanajidunga kupitia sindano, sawa? Hii hapa ni huu unga, anauweka kwenye maji, halafu anauchanganya, anauweka kwenye sirinji, anajidunga nao, sawa? Lakini pia ukiangalia mwingine huyu, unaona sindano imeingia kwenye mshipa, maana yake hapa anajiwekea madawa ya kulevya kwa ajili ya kupata kilevi, sawa? Tutakuja tuangalie hizi picha nyingine, sawa? Ukiona hii picha ni ya kete, sawa? Lakini hizi ni unga, ni unga ule ule. Hapa umebadilishwa tu, umewekwa kwenye kete kwa ajili ya kuweka kwenye mfumo wa kusafirisha, sawa? Kwa hiyo hizi picha hizi hatujaleta kama mapambo, tumeleta kuwaonyesha. Ukikutana na kitu chenye mfumo huu, jua kwamba haya ni madawa ya kulevya na ni hatari kwa afya yako, sawa? Hiyo ni heroini, lakini madawa mengine ya kulevya haya hapa. Hii ni cocaine. Hii nini? Cocaine. Na yenyewe ina madhara yale yale. Tofauti tu ni kwamba hii unalewa sana na hii haulewi sana, sawa? Ila hayapishani. Kwa hiyo nikifika kwenye hatua ya kufundisha madhara ya madawa ya kulevya, nisikilize kwa makini. Tuangalie aina hizi za madawa ya kulevya zote. Mtumiaji anaweza akatumia kwa njia zipi? Maana yake tafasiri yake, nataka elimu hii uipeleke mpaka nyumbani, uipeleke mpaka nyumbani. Ukawafundishe kaka zako, ukawafundishe wadogo zako na hata wazazi wetu, baadhi ya mambo hawayajui, sawa? Haya, naomba mtajie njia ambazo mtumiaji anaweza akazitumia. Dada, kujidunga nini? Kujidunga sindano. Tukiangalia kwenye picha zetu tunayo sindano hapa, sawa? Tunao unga ambao umeshachanganywa tayari, sawa? Ameuweka kwenye sirinji kwa mfumo wa maji, si ndio? Maana yake solid imekuwa nini? Imekuwa solution, si ndio? Haya, tunaona hapa huyu ni mtu anadungwa. Unaweza ukajidunga mwenyewe au ukadungwa, sawa? Maana yake huyu anadungwa na mtumiaji mwenzake wa madawa ya kulevya. Tuko pamoja mpaka hapo? Njia nyingine kuvuta, sawa? Njia nyingine inatumika kuvuta kama sigara. Kuvuta kama sigara, nilionyesha misokoto muda fulani. Hii hapa. Sawa? Maana yake mtumiaji anawasha na kiberiti, alafu anavuta kama nini? Kama sigara. Kwa hiyo mtu yeyote, mdogo wangu, akikwambia kwamba vuta hii, aidha si ukivuta unakuwa na nguvu, au ukivuta unakuwa unasoma sana, au ukivuta unafaulu, mwambie hapana. Nilishafundishwa tayari madhara ya matumizi ya nini? Haya, njia nyingine, dada, simama, simama. Kutafuna. Kufanyaje? Kutafuna. Ni madawa yapi ambayo tunayatumia kwa kutafuna? Mirungi. Sawa? Mbona mnaifahamu sana hii? Sawa? Anatafuna halafu anameza yale maji yake. Ina kilevi kibaya sana. Ina kilevi Kibaya sana. Usisubutu, usijaribu, usionje. Kule mwisho, kupika kama mboga. Wako watu wengine wanatumia bangi mbichi, wanapika kama mboga na wanakula, sawa? Maana yake huyo unakuta sasa ni mtu ambaye ashakolea mpaka anaamua kuila sasa, si ndio? Baada ya kuona njia mbalimbali ambazo mtumiaji anaweza akazitumia kupata kilevi au madawa ya kulevya kuyaingiza mwilini mwake, tuangalie sababu ambazo zinapelekea mtumiaji au kijana mwanafunzi kama wewe Mwaluvango ukaingia kwenye matumizi ya madawa ya kulevya. Amenikumbusha kwamba kuna gundi sijaielezea. Hii ni gundi. Hii ni nini? Ni gundi. Ni gundi, sawa? Ina matumizi yake kwa ajili ya kugundisha karatasi, si ndio? Na inauzwa stationery, si ndio? Na inatumika shuleni, si ndio? Lakini ikitumika vibaya nayo ni madawa ya kulevya. Na wanafunzi wengi wanazitumia hizi. Lakini pia walimu hawajui na wazazi hawajui, sawa? Hasa kwa Arusha watoto wengi sana wanavuta hii gundi. Hii gundi unaona hiki mfuniko? Akitoa hiki anaziba pua moja, sawa? Halafu anavuta. Akivuta ile mvuke ule ile harufu yake inaingia, ni aina ya madawa ya kulevya. Akitoka hapo tena anaziba pua nyingine, anavuta mpaka kiwango ambacho yeye anajisikia kwamba imekaa vizuri. Kwa hiyo unaweza ukajikuta mwanafunzi mwenzako anatembea na gundi, ukawa unajiuliza huyu mbona yeye anagundisha karatasi kila siku? Sasa kuanzia leo ukimwona mwanafunzi anatembea na gundi na hagundishi karatasi, toa taarifa kwa mwalimu, mwambie huyu anatembea na gundi, hii gundi ni aina ya madawa ya kulevya, hasa ikivutwa puani, sawa? Kwa hiyo hii inatumika kwa ajili ya nini? Ya kuvuta, sawa? Tuingie kwenye sababu zinazopelekea mtu akajiingiza kwenye matumizi ya madawa ya kulevya. Mawazo au maisha magumu au ugumu wa nini? Wa maisha, sawa? Ugumu wa maisha ni sababu mojawapo iliyopelekea vijana wengi kuingia kwenye matumizi ya madawa ya kulevya. Lakini tuulizane swali, kwani ukiona maisha magumu ukavuta bangi ndio yanarahisika? Si ndio? Zaidi tu ukishalewa kwa wakati fulani unajisikia kama uko Ulaya fulani hivi, si ndio? Alafu unajisikia kama unaongea na Obama fulani hivi, si ndio? Lakini mwisho wa siku kilevi ikiisha unarudi kwenye maisha. Kwa hiyo utakapopitia maisha magumu, jua kwamba ni sehemu tu ya maisha. Pambana, kama ni kilimo lima, kama ni kusoma soma, na usijiingize kwenye nini? Kwenye madawa ya nini? Sababu nyingine, makundi. Lakini tukisema makundi, si makundi yote ni mabaya, si ndio? Tunaita makundilika mabaya. Makundirika mabaya. Makundirika tunasema kwamba kila lika lina watu wake, si ndio? Kwa mfano wewe rafiki zako hawezi kuwa rafiki zangu, si ndio? Unajikuta una marafiki wa rika lako, una marafiki mnaoendana, ambao mnacheza mpira pamoja, ambao mnasoma pamoja, mnaenda kuchota maji pamoja, mnafanya kila kitu pamoja. Sasa yale makundi ukijikuta kuna mmoja wapo ameshawahi kutumia madawa ya kulevya au amefundishwa au ameshaonja, anaweza kukushawishi na mkashawishika, kwa sababu hamjui, hamjawahi kupata hii elimu, mkajikuta mmeingia kwenye matumizi ya nini? Haya, sababu nyingine, ushawishi. Unaweza ukashawishiwa na rafiki yako, unaweza ukashawishiwa au kwa watu wazima, kwa watu wazima ambao wameshaingia kwenye mahusiano. Na hata wewe si kesho utakuwa mtu mzima, ndio? Si ndio? Unaweza ukaolewa na mwanaume au ukawa na mpenzi au ukawa na mchumba. Mchumba ukikuta anatumia, ni mtumiaji, sawa? Anaweza kushawishi kwa maneno mazuri, kwa sababu ulikuwa hujui, unaingia kwenye nini? Lakini kuanzia leo tunakataa nini?
Ushawishi
wa madawa ya nini?
Ya kulevya.
Sababu nyingine, Malezi mabaya. Malezi mabaya. Malezi mabaya ni ule uangalizi wa wazazi. Uangalizi wa wazazi. Nani ana swali mpaka hapo? Mwenye swali kwenye sababu zinazopelekea mtumiaji kuingia kwenye matumizi ya madawa ya kulevya. Nani ana swali? Ehe.
Je, mtu akiacha au kuachika hawezi akaingia kwenye madawa ya kulevya?
Anauliza, je, mtu akiachwa au akiachika hawezi kuingia kwenye matumizi ya madawa ya kulevya? Nani amjibu? Ehe.
Anaweza kwa sababu atakuwa na stress.
Anaweza kwa sababu atakuwa na stress. Lakini je, ni suluhisho ukiingia, ukiachwa afu ukaingia kwenye matumizi ya madawa ya kulevya? Sio suluhisho, si ndio? Wewe nikufundishe kitu kimoja. Kwanza, kaa ukijua kwamba dunia ina watu wengi. Dunia ina watu wengi. Kama wewe ni mwanamke, jua kwamba dunia ina wanaume wengi wazuri. Ina wanaume wengi
wazuri.
Ukiachwa leo, sawa? Kwanza achika. Kwanza
achika.
Kusema kuachika maana yake ile hali ya kuachwa ikubali. Ufanyeje?
Ikubali.
Ukishaikubali, kuna mwingine atakuja, lakini nyie si hamjafikia huko. Kwani mmefikia huko? Kuachwa sio sababu ya kuingia kwenye matumizi ya madawa ya kulevya. Hasa ukiwa umeshaipata elimu ya nini? Ya madawa ya kulevya, si ndio? Kwa sababu madhara ya madawa ya kulevya ni makubwa kuliko kuachwa. Ni makubwa kuliko
kuachwa.
Swali jingine.
Je, pombe nayo ni mojawapo ya madawa ya kulevya?
Ameuliza pombe nayo ni moja ya madawa ya kulevya? Ili upate majibu kama pombe ni moja ya madawa ya kulevya, turudi kwenye zana ya madawa ya kulevya. Tulisema madawa ya kulevya ni kemikali yoyote, ni kemikali
yoyote
ambayo inapotumiwa na mtumiaji, inapotumiwa
na mtumiaji,
inambadilisha akili yake na kuingia kwenye hali ya ulevi na kufanya matendo ambayo sio ya kwenye jamii yake. Swali sasa, pombe ni madawa ya kulevya au sio madawa ya kulevya?
Madawa ya kulevya.
Pombe ni madawa ya kulevya, lakini ni madawa ya kulevya ambayo yako kwenye kundi ambalo limekubaliwa na serikali kutumika, lakini ina angalizo moja, hairuhusiwi kutumika kwa umri chini ya miaka mingapi?
18.
Lakini pia hata ukianzia miaka 18 kuendelea, sawa, unatakiwa utumie kwa kiasi. Utumie Iwe kama kiburudisho, usitumie mpaka ukaanza kufanyaje?
kwa kiasi.
Kuyumba. Usitumie mpaka ukaenda kufanyaje? Kuyumba, si ndio? Usitumie mpaka kufanya ukaenda kubaka, usitumie kufanya ukaenda kuiba, usitumie kufanya ukaenda kufanya uvunjifu wa amani, sawa?
Ndio.
Tuko pamoja?
Ndio.
Unajua mtu aliyeathirika anahitaji kulelewa. Sawa? Anahitaji kulelewa. Kwa sababu unapotumia dawa ya kulevya unafika sehemu unakuwa addicted. Kuwa addicted ni kuathirika. Sawa? Kuwa unaathirika na matumizi ya madawa ya kulevya. Unafika sehemu huwezi kusoma bila kuvuta. Unafika sehemu huwezi kufanya kazi yoyote bila kutumia ya kulevya. Unafika sehemu hata kama ni kulima, huwezi kulima bila kuvuta. Watu kama hao wanachukuliwa, wanapelekwa kwenye vituo tengefu ambao vimetengwa. Atakaa pale, atalishwa, atalelewa, atafundishwa mpaka akisha recover, akishapona, sasa anarudishwa kwenye jamii yake. Sawa? Kwa hiyo kuanzia leo, kwa sababu umefahamu hilo, ukiona kaka yako, dada yako, baba yako, unaamini kabisa kwamba ameathirika na matumizi ya madawa ya kulevya, toa taarifa. Sawa? Ziko sehemu nyingi za kutoa taarifa. Toa taarifa kwa shuleni, kwa mkuu wa shule, toa taarifa kwa mwalimu yeyote. Sawa? Lakini pia tunafahamu kuna ofisi za watendaji. Mnazifahamu zilipo? Kuna mtendaji wa kijiji, kuna mtendaji wa kata, kuna tarafa, si ndio? Unaweza ukafika pale ukatoa taarifa kwamba jamani, kwenye kile kichaka kuna watoto au vijana wanavuta bangi pale. Alafu taarifa hizo zitatufikia sisi, tunafanyia kazi, tunainusuru nani jamii yetu. Sawa?
Ugoro ni madawa ya kulevya.
Haya, ameuliza swali, ugoro ni madawa ya kulevya? Unasemaje? Sawa.
Ugolo ni tumbaku. Ugolo ni tumbaku, sawa? Baada ya serikali kuipima ni kilevi kweli, lakini baada ya serikali kuipima ikagundulika madhara yake si makubwa sana, sawa? Kwa hiyo imeruhusiwa kutumika kwenye kundi la sigara, sawa? Lakini nayo ikizidi ikakufanya ufanye matendo ambayo tumeyataja ni nini? Umenielewa? Tunaenda kwenye kipengele kingine cha athari za madawa ya kulevya. Tukisema athari za madawa ya kulevya, Kiswahili kingine tunasema madhara ya madawa ya kulevya. Madhara
Ya madawa ya kulevya.
Sawa? Au ubaya wa kutumia madawa ya kulevya. Nani anitajie athari mojawapo ya madawa ya kulevya kwa sauti kubwa mpaka wale kule wasikie?
Kusababisha kifo.
Moja ya madhara makubwa ya madawa ya kulevya ni husababisha kifo. Husababisha nini?
Kifo.
Kivipi? Twende taratibu. Tuangalie kwenye picha. Umeona hii sindano?
Ndio.
Hii nini?
Sindano.
Hapa ni mtu anajidunga mwenyewe, si ndio?
Ndio.
Unamuona huyu alivyo kwenye hali hii?
Ndio.
Unamuona?
Ndio.
Yuko kwenye hali gani? Mbaya, si ndio?
Ndio.
Amelegea, si ndio? Mfumo wake wa afya hauko sawa tena, si ndio? Lakini pia hii sindano, unaona hili kundi la watu?
Ndio.
Hawa ni watumiaji wa madawa ya kulevya. Sawa?
Ndio.
Unaona hali zao zilivyo?
Ndio.
Maana yake sindano hii moja wanaitumia wote hawa. Sawa? Tafasiri yake tunasema kwamba ukishare sindano moja kuna madhara gani? Magonjwa, si ndio? Kwa hiyo maana yake tafasiri yake kama mtu huyu mmoja aliyetumia sindano alikuwa na virusi vya ukimwi, na wote watapata virusi vya ukimwi. Baada ya virusi vya ukimwi kinachofuata ni kifo.
Ndio.
Lakini pia unapotumia madawa ya kulevya, madawa haya ni makali, sawa? Yanaweza akasimamisha mfumo wa kupumua, sawa? Mfumo wa kupumua ukisimama, kinachofuata ni nini? Ni kifo, si ndio? Lakini pia unaona huyu mtu anajidunga, si ndio? Akijidunga analewa, sawa? Hatujui ataamka saa ngapi, sawa? Anaweza akalewa akapata usingizi akaondokea huko. Ehe, madhara mengine kule mwisho wanasema madawa ya kulevya husababisha nini?
Migogoro.
Migogoro, si ndio? Kwenye ndoa, kwenye jamii, darasani na sehemu zozote, si ndio? Kivipi? Mtumiaji wa madawa ya kulevya anavyotumia anakuwa anajisikia kwenye hali tofauti. Kwa mfano, unakaona aka jamaa? Simama. Unaitwa nani? Anaitwa Godi, sawa? Ukitumia unamwona alivyo mwembamba? Yaani hapa anajiona ni wa kawaida, sawa? Akivuta bangi anajiona mwamba, sawa? Anaweza akaona anaweza kuwapiga wote nyie, sawa? Kwa hiyo kama shaona ana uwezo wa kupigana, anaanzisha ugomvi. Tayari hapo kuna nini? Rudi ukakae. Lakini kwenye familia baba akivuta bangi, hebu niambieni, unaonaje baba akiwa amekunywa amelewa na akiwa hajalewa? Akiwa amekunywa akiwa hajalewa si anakuwa wa kawaida?
Ndio.
Mpole kwa sababu akili zake zinafanya kazi, ndio?
Ndio.
Lakini akishalewa akili yake haina utimamu, si ndio?
Ndio.
Ataanza kupiga watoto, atamtukana mama, atafanyaje? Mwisho wa siku ni migogoro ya kwenye ndoa, si ndio?
Ndio.
Wakishakuwa na mgogoro baba na mama, mtoto anakuwa kwenye hali gani? Hali mbaya, si ndio? Utasoma tena?
Hapana.
Alafu kule tulikosema kwamba inasababisha kifo, wazazi wakishakufa mtoto tunabaki yatima, Si ndio?
Ndio.
Manake pia inaongezeka ongezeko la nini? La yatima, si ndio? Lakini pia hapo hapo watu wakishavuta madawa ya kulevya wanakuwa hawana uwezo wa kufanya kazi. Tunakuwa na kizazi ambacho hakiwezi kufanya kazi, hakiwezi kuzalisha. Tafasiri yake serikali inakuwa na tegemezi wengi, tegemezi
wengi.
Kwa hiyo badala itenge pesa nyingi ziende kwenye fungu la kusomesha watoto, iende kwenye fungu za kununua vitabu, iende kwenye fungu la kununua miundo, kujenga miundombinu ya shule, tunaanza kutenga hela ya kwenda kusaidia au kutibu waliopata nini?
Walioathirika na madawa ya kulevya, si ndio? Ndio. Pia tunapoteza resources za serikali, si ndio? Ndio. Wewe kusababisha magonjwa, kusababisha nini?
Magonjwa.
Na hasa magonjwa yanayosababishwa na hivi, hasa magonjwa ya zinaa, magonjwa
ya zinaa
kama kaswende, kisonono, ukimwi, kaswende, pangusa, sawa. Lakini pia ukijidunga na sindano, sindano nimejidunga mimi nikiwa na kaukimwi, si ndio? Huyu naye akajidunga na huyu naye akajidunga na huyu naye akajidunga, maana yake wote tunafanyaje? Tunaambukizana, si ndio? Kwa hiyo pale kwenye kuambukiza magonjwa nadhani mmenielewa, si ndio? Kupata shida ya mapafu, kupata shida
ya mapafu.
Hivi vitu wewe ujiulize, wewe unatumia kitu ulikuwa huna usingizi, unasinzia. Yaani umetumia kitu ukiwa na akili timamu umeshiba, alafu ukapata usingizi. Hicho kitu ni kibaya sana, si ndio?
Ndio.
Ukipiga x-ray ya mtu ambaye ni mvuta sigara, utakuta pafu ni jeusi, utadhani kuna gari moshi kule ndani. Sawa? Kwa hiyo kwa elimu hii tarajii utaenda kuharibu mapafu yako. Tarajii kaa mbali na hivyo vitu, sawa? Kaa mbali. Tunasema maisha bila madawa ya kulevya inawezekana. Sema maisha
Maisha bila madawa ya kulevya.